Kusimama na vituo na viongozi wapya si usaliti. Jana Mwanza, Arusha niliongea kwamba unapokuwa anaapishwa rais, pana mlinzi anaitwa Aida de Kempo, yule mwanajeshi. Wakati rais wa zamani anaenda kwenye kibanda cha kuapishwa, yule mwanajeshi anaenda na rais ambaye anaondoka madarakani. Rais mpya anaingia madarakani anakuja bila mlinzi. Baada ya zoezi la kuapishwa likimalizika, yule Aida de Kempo mlinzi mwanajeshi anabaki na rais mpya, rais wa zamani anashuka peke yake. Tafsiri yake ni nini? Sisi majenerali tunalinda dhumuni, hatulindi mtu. Kama vile ambavyo Mbowe alipokea kijiti kwa kina Mtei, haikumaanisha kina Mtei ni watu wabaya, bali dhumuni alikuwa amelibeba Freeman. Na leo hii yoyote ambaye yuko mbele ametangazwa kwenye chama hiki atakuwa amebeba dhumuni la chama hiki ambacho ni Chadema, kukomboa Tanzania, ndio dhumuni la kwanza, na sisi watu wengine tutamlinda mpaka dhumuni hilo litimie. Sisi wazee wetu wakishashuka, wamekaa pembeni, wamemaliza utumishi wao, wajibu wetu kama viongozi wa chama na wanachama wa Chadema ni wajibu mitatu tu. Moja, kuwatumia kwa ajili ya ushauri. Tukiona sehemu hatuendi vizuri, tunamtafuta mzee. Mzee, hebu tuambie, tumekuta tope hapa, mlikuwa mnatumia gia gani? Anatuambia hiyo njia haipitiki, msiende, tafuteni njia nyingine mwende mbele, safari inaendelea, kwa ushauri wake. Lakini jambo la pili, tukigombana vijana kwa vijana hapa, tukatunishiana msuli Boni Yai na makamu mwenyekiti, makamu anasema bwana, huyu ngoja nimtafute mzee aongee naye. Wazee wanatumika kwa ajili ya usuluhishi wa chama hiki kwenye migogoro ndani ya chama. Lakini la tatu, sisi wajibu wetu mkubwa ni kuwalinda na kuwaheshimu wazee waliomaliza utumishi wao. Kwa kusema hivyo, tuna kila sababu ya kujivunia utumishi wa Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya chama hiki, na tunamwambia asiwe mnyonge. Sisi vijana wake tuko naye, kazi yake tunaisamani, na asikae pembeni, bado tunamhitaji. Lakini tuna kazi kubwa ya kuwalinda hawa makamanda wetu wapya ambaye ni Tundu Lissu na makamu wetu John Heche, kwa sababu sasa ndo wanasumuni. Na mnamjua ule mchezo, ukiwa na mfupa mbwa au fisi wakikukimbiza, ukirusha ule mfupa wanamwacha aliyekuwa ameshika, wanamfuata mtu aliyeshika mfupa, mtu mpya, si ndio? Na CCM ni hivyo, wanajua mzee wetu amepumzika, sasa hivi watu kumsumbua sumbua tena. Lakini usumbufu na maumivu na chuki vimehamia kwa viongozi wapya ambaye ni Tundu Lissu na makamu wake John Heche. Kwa sababu hiyo, hawa tusipowalinda, maana yake tumewaweka kwenye hatari, kwa sababu wanafanya kazi ya hatari ya kuondoa mnofu mikononi mwa CCM. Kazi hiyo ni ndogo au ni kubwa? Wanahitaji sapoti ya kila mwanachadema, wanahitaji sapoti ya kila mtu, na ndio maana tukifika stage hiyo tunasema sisi Chadema hatuna makundi, kundi letu moja ni Chadema, na kazi yetu kuwasikiliza viongozi wetu watupe njia na mwelekeo kuelekea ukombozi wa nchi hii, ukombozi wa kweli ambao utapatikana chini ya Chadema.